Anasema ana rafiki yake ananyonyesha, anafunga, ile ikifika saa 9 alasiri anafungua. Yeye anamwambia hizo ulizofungua unatakiwa uweze kuzilipa, ila yeye anasema inaruhusiwa kufunga hivyo. Je, somu yake inaswihi na ni sahihi?
Bismillah, alhamdulillah. Sijaelewa yani ana
Anafunga nusu siku.
alhamdulillah. Hii haifai, hii sio somo. Hii sio somo. Allah katika Qur'an ameweka wazi, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayt alaswad min alfajr, kuleni kunyweni katika usiku mpaka ibasuke alfajri wa kweli. Thumma Mungu anasema thumma atimu siyama ila layl, kisha mtu ajizuie chakula baada alfajri mpaka karibu na usiku. Simona vizuri hapa.
Ndio.
Na hadithi imekuja Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha aqbala al-layl min hahuna, kama itatokea usiku, idha aqbala al-layl min hahuna, usiku umetoka upande wa mashariki, wa adbara an-naharu min hahuna, na mchana umeondoka upande wa jua kuzama, yani jua shazama.
Magharibi.
Idha aqbala min hahuna wa adbara min hahuna min hahuna wa gharabat ash-shams, na jua mshazama, faqad aftara as-saimu. Tunasema takiwa mtu amefunga ale, sharti nini? Wakati jua inazama hapa, giza inaanza upande wa mashariki. Na mtu anasema wakati giza inatokea upande wa mashariki na mchana ameondoka upande wa magharibi na jua shazama, hapa takiwe mtu amefunga ale afuturu. Sababu saa 9 unafuturu wapi?
Sawa.
Saa 9 yuko wapi? Jua yuko wapi na usiku yuko wapi? Sio sahihi, sio sahihi.
Sawa sawa.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.